Kama kamati, mpango wa serikali ambao tulikuwa tumeahidiwa wa kuweka utaratibu mzuri wa kitaifa, kama ni kampeni ya kitaifa, kama ni conscientization ya kitaifa au ya kizono kwa maana ya maeneo ambayo yanalimwa, tunaomba ifanyike hiyo. Tunaomba ifanyike hiyo ili swala la lumbesa tujue kwamba kwa kweli na wakulima tujue kabisa wakulima wako desperate. Kama hakuna soko, kilimo hakina faida. Na ili soko liwepo manake ni intermediary ambaye ni mfanya biashara. Kwa hiyo mkulima yeye atalazimishwa kuuza kwenye vipimo ambavyo ni zaidi vinakiuka sheria, kwa sababu soko ndio linacho demand. Mdhibiti wa soko yupo, anatakiwa asaidiwe zaidi. Lakini nadhani hii inatakiwa ni kampeni kubwa ya ku make sure kwamba watu wote wanafahamu kwamba mkono wa serikali ni mkubwa, umeamua kuwalinda wakulima, na kuanzia sasa atakayeshikwa na lumbesa punishment ni hii, lakini sio tu kushikwa, kuwe na utaratibu wa hizo inspection, kama ni vikosi kazi kwa muda fulani viwepo, angalau kuwalinda wakulima waweze kufaidika. Kwa hiyo tulisemea hilo moja tu.
Miradi miwili ambayo kamati itaenda kutembelea. Miradi hiyo ni mradi wa ujenzi wa jengo la vipimo pale CBE, Chuo cha Biashara Dar es Salaam, ambacho kiko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Lakini kwa niaba ya waziri tumekuja mbele ya kamati kuwaelezea maandalizi yetu na utekelezaji wa miradi mbalimbali chini ya wakala wa vipimo. Kwa hiyo kamati itapata nafasi ya kwenda Misugusugu kule Kibaha kuangalia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya vipimo ambayo inatekelezwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo kikao kimeenda vizuri. Miradi hii inaenda kuakisi maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa kwenye swala zima la kutengeneza generation ya watu wenye ujuzi ambao wako competent kwenye swala zima la sayansi na teknolojia, ambao wanaweza wakaipeleka Tanzania ya viwanda. Na tunaona chuo cha biashara ni uti wa mgongo katika kuhakikisha hilo, kuzalisha Watanzania ambao wana sifa za kufanya biashara katika mazingira ya kisasa. Lakini pia tunaona swala zima la teknoloji kupitia wakala wa vipimo ambao chuo cha biashara Dar es Salaam kinasimamia kozi mbalimbali za vipimo. Lakini pamoja na hayo tunaenda kuona matokeo yake pale Misugusugu, ambapo wakala wa vipimo idadi kubwa ya watumishi wanatoka kwenye chuo cha biashara ambayo vyote viwili viko chini ya taasisi wizara yetu ya viwanda na biashara. Kwa hiyo hili linaenda kuakisi maono ya Mheshimiwa Rais kama tunavyoona dira ya 2020 2050 inazungumzia Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda msingi wake ni kilimo. Lakini kwenye kilimo tunaangalia jinsi gani ya kumlinda mlaji, lakini tuna kumlinda mkulima. Kwa hiyo swala la vipimo limezungumzwa kwa mapana, swala la lumbesa limezungumzwa kwa mapana, lakini pia kero mbalimbali ambazo wananchi ambao wanashiriki kwenye biashara wamekuwa wakikutana nazo. Kwa mfano tofauti ya matokeo ya vipimo vya barabarani, lakini vipimo vya mazao kwenye uzito wa magunia na vitu vingine. Kwa hiyo hayo yote tumeyachukua, tunayasimamia, lakini pia lengo letu ni kwenda kuboresha zaidi ili Mtanzania apate thamani ya fedha yake kulingana na huduma anayopata, kulingana na bidhaa ambayo ananunua, ili serikali ionekane ikifanya kazi kumlinda Mtanzania mkulima.
Naitwa Profesa Edda Tandi Lwoga, mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE, ambako tuko Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Na leo tuko hapa Dodoma kwenye kumbi za Bunge. Tulikuwa tumekuja kukutana na kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo, Viwanda na Biashara, ambako tumetoa wasilisho la kuhusiana na miradi ya ujenzi tulionayo katika kampasi zetu zote nne, ambao maboresho ya zile kumbi na haya majengo yanaenda kusaidia kuongeza udahili na kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake na miongozo yake, na pia katika uwekezaji mkubwa ambao amefanya kwenye sekta ya elimu na especially kwa chuo cha elimu ya biashara kuhakikisha kwamba tunapata majengo yaliyo bora na salama kwa wanafunzi wetu. Pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa Judith Kapinga, Waziri wa Viwanda na Biashara, kwa maelekezo na miongozo mbalimbali ambayo amekuwa akitupatia chuo cha elimu ya biashara kuhakikisha kwamba tunaboresha mitaala yetu na miundombinu. Leo tumetoa wasilisho ambalo tumeongelea kwa ujumla kwanza majukumu yetu matatu ambayo ni Taaluma, tafiti na ushauri wa kitaalamu. Kwenye tafiti tumeonyesha ongezeko kubwa la udahili kwa wanafunzi. Tukiangalia miaka mitano iliyopita tulikuwa na wanafunzi takriban 12,000. Hapa leo tuna wanafunzi 24,957 ambao ni ongezeko la asilimia 92. Na ili ongezeko limechangiwa pia na ongezeko la mitaala. Sasa hivi mwaka jana tu Juni tulikuwa na mitaala 63, leo hapa tuna mitaala 71, na ile mitaala imejikita zaidi katika elimu ujuzi, ambako tuna mitaala ya wanagenzi ambao itaanza mwezi Oktoba, mwezi wa 10, ambako mwanafunzi atakuwa anasoma nusu ya muda chuoni na nusu ya muda anaenda kwa mwajiri. Mitaala kama ya Digital and Technology Solution na mtaala wa kibenki. Lakini pia tumeongeza tafiti, hadhi ya chuo chetu imepanda. Sasa hivi ni tuko chuo cha 8 katika vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu 47 nchini Tanzania. Pia tumekuwa tunatoa kozi kwa wajasiriamali. Kwa miaka mitano tukiangalia, tumeweza kuwajengea wajasiriamali 4500 katika mikoa minne kampasi yetu iliyopo Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Pia leo tuliongelea zaidi ujenzi wa jengo la metrology ambalo ni lipo awamu ya kwanza, lilianza Mei 2023. Ni jengo ambalo awamu ya kwanza lina gharimu bilioni 10.34 ambalo linaenda kujenga ghorofa 10 ambalo litaweza kuhost wanafunzi 4160. Kwa leo tulikuwa tunatoa wasilisho la awamu ya kwanza ambayo imeshafikia asilimia 93, na tunategemea kuanza awamu ya pili mwezi wa 5, ambako itaenda takriban kwa kipindi cha miaka miwili tuweze kumalizia hilo jengo ambalo.
Tulialikwa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo kuja kuwapitisha kwenye majukumu yanayotekelezwa na wakala wa vipimo. Kwa tumewapitisha kwenye majukumu yetu kubwa ikiwa ni uhakiki wa vipimo zinazotumika kwenye sekta zote kama biashara, afya, usalama na mazingira, lakini pia kuna jukumu lingine la ukaguzi wa bidhaa zilizofungashwa, na hapo ndio ikatokea maelekezo ya kamati kwamba tufanye jitihada kuzuia rumbesa. Kwenye jukumu lile la ukaguzi wa bidhaa zilizofungashwa, rumbesa inaingia humo, kwa maana ya kwamba bidhaa zilizofungashwa ni bidhaa zile ambazo zinazozalishwa hapa hapa nchini kwenye viwanda vyetu, lakini bidhaa zile pia zinazotoka nje ya nchi. Kwa hiyo kwa upande wa rumbesa, rumbesa tafsiri yake fupi ni ufungashaji wa mazao ya shamba kwenye uzito usiozidi kilo 100 na uhimilivu wa kilo 5. Kwa maana kwamba unapojaza mazao kwenye gunia yasizidi kilo 105. Kwa hiyo kwa sasa kwenye swala hili la rumbesa, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alitoa maelekezo kwamba wakala kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini pia Wizara ya Kilimo na TAMISEMI kwa maana halmashauri, tushirikiane kwa pamoja kutokomeza rumbesa.